Anasema
Mange anapenda utani bwana.
Ah, okay.
Anapenda utani. Yaani hata anachokifanya kwa serious, I'm serious.
Mm.
I'm sure kwa serious.
Oh yeah?
Okay.
So don't take it personal, guys.
Ngoja kwanza. Wakati umekutana naye Marekani kuna kitu alikuwa anaonyesha dalili kama anataka hivi, afu kama ali ni support.
Kuna vitu mimi naweza nikachanganyikiwa na ukajua kabisa hali kweli hapa kachanganyikiwa kweli.
Lakini kama
Mange kuna watu wanachanganyikiwaga nao, lakini she's sexy na nini, ila mimi nisingeweza kwa sababu mimi namchukulia kama sister yangu, mtu wangu wa nguvu,
Lakini sio kwamba uchanganyikana. You know.
Nice.
mshikaji nini hivyo basi.
Na.
Lakini kuna watu wanapagawa na Mange.
lakini kwani kulikuwa kuna hizo dalili? Hizo dalili zilikuwepo za hiyo support.
Zipi? Support gani?
Ali, next trip ya kwenda Marekani kwani ni lini hapo? Dada ajiandae, ajipange.
Nitamtaarifu mapema ni.
We.
Kama kuna mambo yangu napenda basi aniandalie.
You're listening to Extra.
Anasema
Mange anapenda utani bwana.
Ah, okay.
Anapenda utani. Yaani hata anachokifanya kwa serious, I'm serious.
Mm.
I'm sure kwa serious.
Oh yeah?
Okay.
So don't take it personal, guys.
Ngoja kwanza. Wakati umekutana naye Marekani kuna kitu alikuwa anaonyesha dalili kama anataka hivi, afu kama ali ni support.
Kuna vitu mimi naweza nikachanganyikiwa na ukajua kabisa hali kweli hapa kachanganyikiwa kweli.
Lakini kama
Mange kuna watu wanachanganyikiwaga nao, lakini she's sexy na nini, ila mimi nisingeweza kwa sababu mimi namchukulia kama sister yangu, mtu wangu wa nguvu,
Lakini sio kwamba uchanganyikana. You know.
Nice.
mshikaji nini hivyo basi.
Na.
Lakini kuna watu wanapagawa na Mange.
lakini kwani kulikuwa kuna hizo dalili? Hizo dalili zilikuwepo za hiyo support.
Zipi? Support gani?
Ali, next trip ya kwenda Marekani kwani ni lini hapo? Dada ajiandae, ajipange.
Nitamtaarifu mapema ni.
We.
Kama kuna mambo yangu napenda basi aniandalie. Wangu pale na watu wengi wameitikia, jambo linaenda vizuri, na listening party ilitakiwa watu wasikilize, lakini imekuwa kama tuna party sasa, kuna club yani watu wana enjoy wana nini, japokuwa kuwa na pombe pale, lakini kiukweli watu walikuwa na vibe, unakumbuka mwenyewe.
Vibe.
Kwa mimi ile furaha yangu na kwamba jambo linakwenda vizuri, siwezi kukumbuka kila mtu. Umeelewa? Nilitakiwa kukumbuka maproducers wangu wengine ambao walitengeneza nyimbo. Pale pale nilimsahau. Kuna mtu wangu wa kazi anatoka pastor, huyo mtu wa social media huyo.
Mm.
Kapasta.
Huyo anafanya kazi kubwa sana katika timu yangu. Nikamsahau.
Bwana.
Nikasahau tena hata kutoa credits kwa meneja wangu. Yaani Millard alivyozungumza kuhusu Aiden, nilijisahau kutokana na ile nilivyokuwa na furaha pale.
Eh.
Yeah.
Meneja wangu ambaye niko naye kila sehemu, nikikata kona yupo,
All right.
Mm.
umeelewa?
So, it's okay. It's okay.
So alafu sasa anakuja mtu anasema mimi sijamtaja kwa sababu gani?
Madam wacha ndo anatoa leo, najua Ali alikuwa hajazungumza.
Sio kila mtu nimemwalika pale. Wengine wana uhusiano na managers, wengine wana uhusiano na watu wangu wa picha, wengine wana mahusiano na watu wangu wa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu wangu wa kazi anapewa ofa ya kumwalika mtu wake. Kama kuna mtu ana kisasi naye, ana bifu naye, alialikwa, umeelewa? Mimi sikumwalika huyo mtu. Nakumbuka Shilole kuna kitu alisema kwamba yeye sijui nini nani. Mimi sijamwalika Shilole. Na imetokea issue kama wanasema kwamba sijui issue ya chakula na nini.
Yes.
Shilole mimi sijamwalika, mimi nimestukia tu Shilole yuko pale.
Yuko pale. Oh.
Umeelewa?
Support.
Kwa yani na nisingeweza kumkumbuka Shilole abadan. Nakwambia ukweli kwa sababu hatuna mazoea na Shilole.
Nice.
Esha namkumbuka.
Yes.
Umeelewa? Kwa hivyo ya msingi ni kwamba vitu vilivyotokea pale, labda alitoka akajazwa maneno na vitu kama hivyo, lakini vile vile pia hamu yake ni kuona kwamba namtaja. Mimi nimeghafilika. Nitafanyaje?
Bwana.
Na kweli.
Sasa
Na niliona uliomba radhi, eh?
Yes.
Alikuja baadaye akamuomba radhi.
Yeah. Kwa hiyo niliona kitendo cha kistaarabu.
ni kweli kabisa, lakini nataka nimwalike Alikiba siku kwa shishi pale, anapika msosi mzuri sana.
Mm. We.
Ha, kisema siwezi kumkumbuka Shilole abadan.
Oya.
Hapo dada alikuwa amepanic, moyo unadunda kichizi.
Ni kweli siwezi kumkumbuka kwa sababu we are not close.
Why?
Hatuko karibu.
Na wako close sana.
Yaani nisingeweza kumkumbuka Shilole. Yaani hata unilazimisheje.
Aya, let's move on, au sio?
Ai.
Sasa yani Afrika kwa pamoja, au sio? Tunawaona huku ndani, lakini hamna rapper hata moja kutoka Bongo.
Bongo.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kwa bahati mbaya nilikuwa nimefanya nao collab tayari, rappers na nini, na tayari nilikuwa nimesha dedicate timu yangu ya Kings Music kuwakilisha Watanzania, lakini vile vile time ilikuwa chache sana.
Mhm.
Nimepata tabu kuchagua nyimbo za kuweka katika album ili kubalance, kwa sababu tayari mpaka sasa hivi na album mbili ambazo na album tatu kiujumla, lakini ya nne iko tayari.
Oh. Okay.
Kati ya hii hapa kuna nyimbo nimezichuja, nimeacha kuna album inayofuata nyingine, kwa sababu nyimbo zilikuwa nyingi.
Oh.
Kwa Watanzania wapo. Kwa hivyo katika kule kuchagua kule, kwa bahati mbaya nikasema Watanzania wajae katika album inayofuata.
Mm.
Yeah.
Sawa, ni mipango tu, si ndio?
Okay.
Noma kabisa.
Bana mi
Niteke uwe na mimi.
Hata kwenye album hata majina ya kike
bwana
Niteke uwe na
hamna. Sioni hata jina la kike kwenye hiyo.
hata watoto wa kike umeona.
Nimefanya lakini ngoma album na featurings nyingi sana katika kwa wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Wasanii wa kike wa Tanzania.
What? No, sio wa kike.
Sawa nini sioni na kuna hiyo inakuja pia majina hayaonekani.
Nini sasa unaita racist hapo, unaita ubaguzi.
Why? Ndio, no, nasema
Mambo ya ajenda.
Hapo ni wewe ndo
hayaonekane.
Mambo ya ajenda.
unaleta, sababu yeye ndo hawaoni.
Kwa sababu gani analeta hizo mambo nionekane mimi mbaguzi hapa.
Umeelewa?
Gender issue.
Why yani kwa nini?
Kwa jinsi Watanzania wasanii wa kike walivyokuwa wachache,
Yeah.
tunahitaji wasanii wa kike waongezeke sasa hivi. Kwa sababu unajua wanawake wana mambo mengi. Kama mimi nikimhitaji msanii sasa hivi. Kwa bahati mbaya wakati narekodi album Nandy alikuwa Nigeria, alikuwa na mishemishe zake. Ningependa nifanye na Nandy katika album yangu, lakini ilishindikana kwa sababu sikupata hiyo time. Mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Muulize King Kiba ni kupitia YouTube channel hapa. Anasema muulize King Kiba yule dada analalamika ameibiwa nyimbo ni kweli au Majuto Baraka? Salute kwa King Kiba.
Kuna maswala ya kumuuliza King.
Kiukweli utunzi wa ile nyimbo alitunga Tommy, lakini alitunga 50%.
Okay.
Mimi nikamalizia verse iliyofuata.
Okay.
Na Tommy ni mtunzi mzuri tu. Kwa hivyo pengine walikuwa na mahusiano, lakini kiukweli ile nyimbo ni ya Tommy. Anayosema yeye, kwa sababu nyimbo ilikuja kuibadilisha mimi kabisa maudhui na kila kitu utofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilipokuta pale Tommy akaniambia bwana kakali nimetunga mpaka hapa, lakini wewe unaonaje ya idea?
Unaweza ukaendelea eh.
Akasema acha mimi nimalizie. Nikaimalizia, umeona. Kwa hivyo kiukweli ile nyimbo ni ya Tommy, sio ya kwake, umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hivyo anachokisema labda aseme tu rights zake na nini na vitu gani, inawezekana tukamsovia jambo lake, lakini kiukweli nyimbo haina uhalali kwake.
Si ndio eh?
Do.
Okay, sawa sawa.
Kuja lini kulonji huku au vipi Dodoma kuja lini kulonji huku
Atakuja huku.
Baba,
design hizo.
mimi huko nakuja kuwaletea burudani tu. Hicho plan ni kwamba kwenda kufanya album tour mikoa yote, umenielewa bwana? Haswa haswa nataka kufanya Mbugani,
Eh?
Wow.
video ya utu ile, utu ule utu kabisa ule.
Eh.
Nataka nikaifanyie Mbugani. Kwa hivyo namuomba sana Mheshimiwa Waziri asikie kilio changu. Hadharani.
Ombi lako.
Hadharani, hadharani. Alafu vile vile mimi sio mnyama. Sina jina hata la mnyama.
Eh.
Wala sitaki mambo ya wanyama.
Eh.
Ila mimi naishi nao. Mara
Wanyama au sio?
Ah.
nyingi nakwenda kuwaona. Umeelewa bwana? Kwa sababu napenda hivi vitu. Umeelewa?
Sawa.
Yaani na enjoy.
Mnyama gani your favorite?
Ha?
Mnyama gani your favorite? Yani can't wait kumuona ukienda mbugani.
Simba, mimi favorite wangu Simba.
Bwana we.
Sana.
We, nice.
Kwa nini?
Mchezea masharubu.
Bana, Mchomvu alikuwa anauliza swali la alikuwa anasema swala la extra unibash kwa 2020.
Alafu hivi sorry, hivi sio kuona tembo akitembea? Mwangalie kwa nyuma.
Bwana.
Kama kavaa katekei. Trust me, muangalie.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mnyama ambaye au unaenjoy kumtazama?
Yaani na enjoy sana yani kwenda mbugani, eh? Yaani kiukweli na enjoy sana kwenda mbugani. Yaani naomba Mheshimiwa Waziri ajue kabisa mimi nahitaji ubalozi.
Yes, ni baadhi ya wanyama.
Yaani
Aya,
We.
kilazima.
hiyo ishapita bana.
Na mambuga au sio? Kwa hiyo unategemea kufanya video ya utu labda Serengeti hivi.
Napenda kufanya hivyo, nataka nikawafanyie kwa sababu naona utu imewashika kila mtu.
Nice. Oh yeah?
Mami hajaanza tu kuimba kwa feeling hapa, ni siri yake. Lakini kiukweli utu kila mtu akiimba ni unamuona kabisa huyu kweli kapatikana.
It's a jam, yes, jam.